Ni siku ya tatu tangu tume ya bunge la kitaifa kuanza kuwapiga msasa mawaziri walioteuliwa na Rais Ruto. Leo hii mawaziri wateuliwa waliofika mbele ya kamati hiyo ya bunge wakiwa John Mbadi na Opiyo Wandayi kutoka chama cha ODM. Lakini hata kabla ya zoezi hilo kuanza rasmi, mgawanyiko ulianza kushuhudiwa miongoni mwa viongozi wa Azimio, kinara wa ODM akionekana kuegemea upande wa serikali, huku kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akishikilia kwamba baadhi ya mawaziri waliorejeshwa wana dosari, hapa akionekana kumlenga waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki.
Sababu moja, watoto wanalia, yule alikuwa waziri anawaua, anakuja mbele ya vetting committee na kusema criminals ambao waliingia bunge, criminals, watoto wetu ni criminals, na atapita, atapitishwa because wako na nambari.
Kiongozi huyo wa Wiper ameshikilia msimamo wake kwamba hawana imani na mawaziri hao teule wakiwemo wa ODM, kwani wengi wao wameweza kujihusisha na ufisadi. Hivi sasa shirika la EACC likiendelea kumwandama aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kwa madai ya kuhusika na ufisadi.
Lakini kwa upande wetu, those nominees wa serikali ya Ruto, sisi wenyewe hatuna imani nao. Wengine historia yao inajulikana, na imefika wakati ambapo lazima Wakenya wasimame kwa uadilifu na kusema mambo ya ufisadi imefikia mwisho.
Zoezi hili la kuwapiga msasa litatamatika hapo kesho, ingawa limeweza kuibua hisia kinzani miongoni mwa wananchi, baadhi yao wakikosa kuridhishwa na uteuzi huu. Kiongozi huyu wa Wiper hapo awali akitoa wito kwa wabunge wa Wiper kupinga uteuzi huu, ingawa amesema wengi wao watapita kwani serikali ina wabunge wa kutosha.
Kwa kurudisha wale wengine ambao walikuwa hapo inamaanisha kuna upendeleo fulani, na sisi kama wananchi hatujafurahia. At least tungekuwa tunatarajia kuona watu sura wageni ndio tuone kama wataweza kusaidia nchi iende mbele, kwa sababu akirudisha wale wale inamaanisha hatakuwa tumesonga hatua, juu wanarudi tu kufanya tu ile maovu ambayo yalikuwa yakiendelea.
Baada ya zoezi hilo kutamatika hapo kesho, itakuwa jukumu la wabunge kuamua ni nani atakayepenya na kushikilia wadhifa wake na iwapo watasikiza matakwa ya wananchi ya kutowapitisha mawaziri walio na dosari. Fredrick Wambua, Undugu TV.